Kumtumikia yeye ukiongozwa na Roho Mtakatifu. Amen.
Kwa niaba ya uongozi wa makanisa ya Kiafrika ambao mimi ndio katibu mkuu katika nchi hii, nachukua nafasi hii kupongeza kanisa la ABC kwa kupiga hatua ya kutawaza maaskofu na hasa kwa nafasi ambao wamechukua kutawaza wanawake katika uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Najua makanisa mengi yamesoma kupitia kwa makanisa ya Kiafrika kwamba hata wanawake wanaweza kuongoza. Na kwa sababu hiyo nachukua nafasi hii kusema shukurani kwa Mungu na shukurani kwa kanisa. Niwapongeze Bishop Nzioki, Bishop Mutua, Bishop Lazaro na Bishop Kaniaru na kuwahimiza kwamba washike hiyo nafasi kuleta umoja na uwiano katikati yetu kama waumini na katikati ya Wakenya ambao wataenda kukutana na wao wanapofanya huduma.
Mupo. Haleluya. Mupo. Nimekuja hapa pia kwa sababu Waanglikana ni wa zamani. Kwa sababu si huduma tu ni kufanya kazi. And the first thing, na maaskofu ambao mumetujoin sasa, tuko na mambo manne sisi maaskofu. Ya kwanza, we are the custodian of the unity of the church.
Maaskofu mumetujoin. Archbishop was present wakati nilisomewa kiapo cha kuwa askofu. Divisional Commander in Salvation Army ni askofu. He came to witness that. And he was there and he spoke to me after my territorial commander aliniapisha kama askofu. Na hii si kazi rahisi because you are now called to love the unlovable. Na waomba msimame imara sasa because you have a responsibility to run this church.
Siku hii ya leo haikuwa mwaliko wangu, ilikuwa mwaliko wa presiding bishop wetu, Bishop Mulwa, na akaniita usiku kama saa 3 akaniambia sitaenda, nenda kwa niaba yangu. Nikasema nitaenda, kwa maana nilikuwa najua naenda kwa nani. Kwa hivyo nasema ni asante kwa mwaliko huu. Ni njia moja ya kuonyesha kwamba kanisa ni moja. Hakuna watu wa Kristo wa MBC, wa AIC, wa wapi, ni kanisa la Kristo, ama si hivyo? Kwa hivyo nasema asante, na siwezi kuzungumza mengi sana, maana nikizungumza mengi bishop ataniuliza nilikuambia ufanye hivyo. Kwa hivyo nawasalimu nyote. Mungu asalimu.
Lazaro ni cousin yangu. Sasa mimi nafurahi kwa sababu ya hii nyumba. Nyumba yetu imekuwa ni nyumba imebarikiwa. Wazazi wetu wako tu hapa. Wazazi wangu wako pale, wazazi wa bishop wako pale. Tumetunzwa katika njia za Mungu. Na jambo moja ambayo ninakusihi mzazi uliye mahali hapa, lea mtoto wako na njia ya neno la Mungu. Siku moja atakuheshimisha. Bwana asifiwe.